Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako uwe tayari kusema ndani ya moyo wako na kusema yes, haya maisha ni kweli niliyapenda, mahusiano haya yalikuwa mazuri, upendo wa dhati niliuweka, nikajituma, nikachangia, nikapambana, lakini nguvu zimeisha kwa sababu yule ambaye nimemhangaikia yeye amesema hataki. Maisha yako lazima ukubali kwamba kuna wakati useme kwamba mimi nitashinda hata kama unaona unashindwa. Mimi nitaishi kwa furaha hata kama unaona hauna furaha. Mimi nitakuwa na amani hata kama unaona hauna amani kwa muda huu. Ni kweli ulimpenda, ni kweli ulimtesekea, ni kweli umewekeza sana kwa hiyo ndoa, umewekeza sana kwa yale mahusiano, umewekeza sana kwa huo uchumba, lakini kuwekeza kwako kunaweza kusilete matokeo mazuri pale inapotokea yule tuliyewekeza kwake akawa na njia tofauti, malengo tofauti, matamanio tofauti, hisia tofauti, mawazo tofauti, maamuzi tofauti na sisi vile tulivyoamini. Unachotakiwa kufanya muda huo ni kuhakikisha kujua kwamba yes, ndani ya moyo wangu mimi nimefanya play yangu, nimecheza vizuri sana, kwa hiyo sina lawama. Lakini kitu cha tano, weka jitihada za kupona, kuwa na furaha, kuwa na amani, kujikubali, kujithamini, kujipenda, kwa sababu Mungu aliyeko ndani yako anataka ufurahi. Unapoteseka kwa mtu ambaye hateseki juu yako, ina maana ni kama unapiga ngoma alafu unaiambia maji amka ucheze, au unaiambia mbuzi, wewe mbuzi, njoo ucheze, kwa sababu ni mtu ambaye hataki kuhusika kwa namna yoyote. Kumlazimisha kwako ni kama unachukua kijiti cha moto, au ni kama unachukua kijiti unakiweka kwenye moto alafu unategemea kisiungue. Ndugu yangu, kitaungua na mkono wako utaungua. Maisha hapa duniani lazima tujifunze kwamba tunapopambana kwa kasi yetu tukafikia level, tuwe tayari kusema sasa nimeacha, kitakachotokea ndo hicho, lakini ninakipa muda, ndani ya muda fulani na mimi nitabadilisha system ya maisha yako. Mwanadamu hapa duniani hakuna utakayeenda naye. Kila mwanadamu atayaonja mauti na atakufa. Unachotakiwa badala ya kupambana kumfurahisha mwanadamu, pambana kumfurahisha Mungu, kwa sababu yeye atakuwepo baada ya mwanadamu kuondoka. Binadamu ni kama unavyoona tone la maji, leo lipo, kesho linaondoka. Unapoona takataka leo ipo, kesho yachoma moto. Unapoona maua leo yachanua, kesho yananyauka. Ndipo mwanadamu alivyo, ni kama mvuke tu. Kwa hiyo unapoamini mvuke ukaupa kibali na mamlaka ya kutesa maisha yako, unajichanganya mwenyewe. Maisha hapa duniani, furahi hata kama una furaha, amini hata kama una imani, kuwa na amani hata kama huna amani. Hiyo ndo njia pekee ya kuishi hapa duniani ukiwa mwenye furaha. Usikubali kitu chochote, hali yoyote au mtu yoyote kukunyima furaha, kukunyima amani, kukunyima nguvu ya kufanikiwa kuishi kwa furaha na amani hapa duniani. Chochote kile kinacholenga kukunyima furaha kiweke pembeni, hata kama kilikuwa cha thamani. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani lazima tujifunze kutenda mema. Usije ukaviweka vitu pembeni ambavyo vinakufanyia wema. Hapana. Nazungumzia yule mtu ambaye ameamua mwenyewe, hujamforce, hujamlazimisha. Sifundishi ili utengane, ila nafundisha kile kitu ambacho kimebadilika na umefanya kila jitihada yoyote ya kukilinda imeshindikana. Kiache kiende, kitatafakari, kitajiweka sawa, alafu kitaanza kukuandama na kukusumbua kwa sababu kitaona kimepoteza kitu cha thamani. Thamani ipo kwenye umbali, thamani ipo kwenye uadimu, thamani ipo kwenye muda baada ya kutengana na kitu. Ukiwa na kitu muda huo unakiona ni si cha thamani, hakina umuhimu, hakina ubora. Chukulia mfano mzuri, unapokuwa na simu, hata kama ni nzuri, unaweza kuirusharusha. Inapovunjika unaona thamani yake. Unapokuwa na kitu, kifaa chochote, iwe ni gari, iwe ni baiskeli, chochote kile, unapokuwa nacho kinakuwa kina thamani. Kinapotoweka au kikapotea, thamani yake inaongezeka. Mtu yeyote aliyekuacha lazima ateseke kwa ajili yako, kwa sababu ameondoa kitu cha thamani, atakimisi, atakikumbuka. Lakini jambo la saba Hakikisha unatawala hisia zako. Ni kweli ni mtu mwenye hisia, ni kweli umependa kupitiliza, ni kweli umelewa, umedata, umechanganyikiwa. So, oh my God, I cannot be happy because of that woman, because of that man. Ndugu yangu, furaha namba moja lazima itoke ndani ya moyo wako. Upendo namba moja unaanzia kwako. Nataka nikwambie hivi kwamba maandiko yanasema kwamba furahini, furahini, nasema furahini siku zote. Lakini sio tu kufurahi, bali pia maandiko yanakwambiaje kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukiona unateseka juu ya mtu, unahangaika juu ya mtu, unaangamia juu ya mtu, ina maana wewe hujipendi. Maisha hapa duniani usipojipenda, hakuna mwanadamu atakupenda, hakuna mwanadamu atakuthamini, hakuna chochote kitakuona cha wa muhimu. Lakini leo ukianza kujiona wa muhimu na wa thamani, kutolilia, kutopambania, kutohangaikia, kutosumbukia, kutolilia, kutopigania, ndugu yangu, yote yale yatakupigania na kuhangaikia. Lakini tisa, jichunguze, wewe ni mtu wa aina gani? Unataka maisha gani hapa duniani? Je, unataka kulia mpaka unakufa au unataka kupata furaha mpaka unakufa? Je, unahitaji kuishi kwa stress au unahitaji kuishi kwa amani? Je, unahitaji kuishi kwa pressure au unahitaji kuishi kwa moyo wa utulivu? Acha kuangalia hali inayotokea. Ni kweli umeachiwa watoto, ni kweli huna chakula, lakini hapa duniani usikubali kufa, kwa sababu kuna watu wengi, kuna vitu vingi. Una uwezo wa kuanza kidogo na ukawa mtu mkuu. Kila mwanadamu unayemwona hapa duniani amefanikiwa, sio kusema ameanza amefanikiwa. Ni kweli kuna watu tuliwaamini kwamba watatufanikisha, lakini leo wamekataa. Tunapokuwa tumewaondoa, Mungu anatupa nguvu isiyo ya kawaida ya kuanza kutambua kwamba na sisi tuna uwezo wa kuwa kitu fulani kwenye maisha. Lakini mwisho kabisa, hakikisha unatathmini yale mahusiano. Je, haya mahusiano inabidi nirudi au nikimbie kabisa? Unapofanya maamuzi sahihi kwenye maisha, ndipo utapata matokeo. Ndoa yoyote, mtu aliyekukimbia, kuna uwezekano mkubwa wa yeye kurudi unapomwachia uhuru. Lakini uchumba usioeleweka, mimi sikushauri ubebe. Katilia mbali. Mahusiano kama ni ya ndoa, usije ukayaacha. Tuvumiliane. Nitakufundisha kanuni, na hizo kanuni nilizokupa hakikisha zitakusaidia, na yule aliyekukimbia atarudi akipiga magoti. Kuna watu wengi nimewashauri, wa mama wengi, mama zangu, baba zangu, ambao walikuwa na mahusiano mazuri, walijitoa, waliwekeza, waliumiza kichwa, walisumbuka sana, lakini baadaye ile thamani yote ikapotea kwa sababu walitendea watu ambao hawakutambua thamani zao. Kuna adui aliingia, labda mke mwingine, au kuna ushauri kutoka kwa mawifi, kutoka kwa mama mkwe, baba mkwe, au watu wa karibu walikuja wakaharibu. Lakini hayo yote ninapokuwa nimewashauri wale wahusika, ndugu yangu, amani inarejea, furaha inarejea, wanatafutwa kirahisi na mahusiano yao yanarudi. Na wewe leo kuna mahusiano yalikuwa yanakutesa, lakini yule aliyekutesa ataanza kukutafuta na kulilia, kwa sababu maisha yako, wasamehe na kuachilia wote waliokutendea mabaya, alafu mabaya yao yatawarudia na kuwalazimisha kuja kuomba msamaha na kukulilia. Kanuni ya hapa duniani sio ile inayoonekana kwa macho. Tunatembea kwa jinsi ya kutoona ili tupate matokeo ya kuonekana. Usiogope, kuna vitabu sasa vipo sokoni. Kuna vitabu vinne jinsi ya kumrudisha ex wako hata kama ni miaka kadha wa kadha, ni 20, 30, 40. Kuna unateseka na mahusiano, ulitaka kujiua, kujinyonga, kujitesa, kujihangaisha. Ndugu yangu, usife kabla ya wakati wako. Kuna majibu na kitu cha kukupa furaha na amani hapa duniani. Au inawezekana mpenzi wako amekuwa ni chanzo kikubwa cha maumivu. Je, ndoa yako inataka kuvunjika? Hauna thamani. Nataka umteke akili mpenzi wako, tutakufundisha, kitabu kipo. Lakini pia mwisho, je, unataka ndoa? Unataka kuzeeka huna ndoa? Ni mwanaume, ni mwanamke? Sasa umri unakwenda, una miaka 50 unataka ndoa, miaka 40 unataka ndoa. Usihangaike, utapata ndoa kirahisi na mchana kweupe. Mimi naitwa Apostle, nitafute kwa ushauri, nitafute kwa vitabu, na hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.